Mmewahi kufuatilia? Kwanza ninyi wa mama wakubwa wakubwa na wababa, mmewahi kufuatilia wazazi wenu walivyowalea? Wazazi walifukuza watoto, nenda kwako, mara amenyimwa chakula, mara kidogo kitu kidogo kimeharibika, ni wewe, kila kitu unatuhumiwa kwa mambo ya kijingajinga mpaka mwenyewe unaondoka nyumbani. Ukiwa mgumu hauondoki, umekuja mara umechelewa saa 12, mlango umefungwa na ufunguliwi. Sasa unapata shida, lakini baadaye kumbe ni baba anataka uondoke na wewe ukapambane. Tunaambiwa changamoto ni mlango wa fursa. Tai anatengeneza kiota chake na miba kwa sababu mbalimbali. Sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni ulinzi. Kwa hiyo kile kiota cha tai kinapokuwa na miiba miiba mingi, angalau hata nyoka akija ashindwe kuingia kwa sababu ile miiba inatoboa. Sababu akishatengeneza na hiyo miiba kule ndani anaweka manyoya, manyoya mazuri. Kwa hiyo akiweka pale vifaranga vyake akivitotoa vinakula bata kule kwenye manyoya, vina enjoy sana. Vikianza kuwa vikubwa vikubwa, kila akija anapunguza manyoya, anapunguza manyoya. Kadiri anapopunguza manyoya, kunaanza kutoboa toboa. Manyoya yakiisha, vinatoka vyenyewe, kila mtu akatafute maisha yake. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo tai anatengeneza kiota chenye miba, maana anajua hao watoto wangu kuna saa nitawapetipeti, kuna saa nitawakumbatia wawe na joto, na kuna saa nitawatoboa ili wapate akili ya kwenda kujenga kwao. Haleluya, haleluya. Sasa naongea na mama mmoja na baba mmoja ambaye anakumbatia litoto lake tu hivi mpaka limeota mandevu, ni hivi tu hivi tu hivi tu, linakuwa lijinga lijinga. Watu wanaofanikiwa ni wale watu ambao wanakimbia chakula cha mama. Ukilala na njaa mara moja, kesho hutalala na njaa. Kwa hiyo changamoto ni fursa. Unaona watu ni wazembe wazembe, wape changamoto. Zuia kumlipia kodi, airisha kumnunulia chakula, mtu apate akili. Haleluya.